Nimelima mimi mume wangu.
Yaani wewe bwana, kwani umelima leo?
Nikasema leo nikulete tuje kuangalia mazingira. Angalia pale nimefyeka. Hem, chukua kwanza chini hapo tuzungumze. Nimechoka kweli. Mama Huruma, niambie mke wangu.
Ushaanza uvivu kama kawaida yako.
Mke wangu, kazi nilofanya mimi, wewe angalia kule. Kote, kote, kule kote nimelima mimi mume wako.
Kwani umelima leo? Si ulilima siku zingine jamani. Leo tumekuja tu kutembea tembea tuangalie mazingira ya shamba.
Si ndio nimelima mimi?
Tatizo lako wewe mvivu mume wangu. Mimi nakujua.
Sasa subiri nikwambie. Nimekumbuka kitu kizuri hicho. Nataka nikushirikishe mke wangu.
Jambo gani tena hilo? Hebu niambie.
Sikiliza mke wangu nikwambie kitu. Wewe maisha tunaishi haya, unafurahiwa nayo?
Hapana, sifurahi nayo. Ila sasa tumesharizika, tutabidi tufanyeje nadhani.
Mimi maisha haya nishachoka. Haya maisha mke wangu nishachoka.
Sasa umechoka nini? Baada ushukuru hata sisi tuna shamba. Kuna wanakijiji wangapi hawana hata mashamba hata kulima hizi mboga mboga hakuna.
Watu mke wangu sasa hivi hawalimi kwa kutumia mikono. Watu wanalima kwa kutumia pesa. Watu wanakodi matrekta huko. Sasa nikwambie kitu. Lakini hiki kitu ninachotaka kukwambia, unatakiwa uwe na moyo. Afu uwe na siri sana.
Siri ya watu wawili sio siri. Siri ni ya mtu mmoja tu. Wewe kama unaniambia niambie.
Sasa subiri nikwambie. Mimi nataka kuwa tajiri. Mimi na wewe. Unacheka?
Yaani mume wangu si unaota ndoto gani eh? Kwa kishamba hichi tunacholima lima mboga mboga ndio tuwe matajiri sisi.
Sio, sikiliza, sio kwa sababu hiyo mke wangu. Kuna kitu nimekipata. Tukiweza kutekeleza tu. Sha. Mke wangu wewe unaendesha gari cha hang, mimi bonge la mgari mkubwa hivi. Ah wewe.
We, usiniambie.
Na hizi rasta hizi zote zitakuwa nzuri. Sio maana rasta hizi ni rasta, angalia zilivyo angalia.
We, usiniambie. Basi niambie na mimi hilo dili au nakwenda mjini mume wangu.
Sasa sikiliza nikwambie. Kuna mganga huyo. Kaniambia. Sogea nikwambie, sogea, watu sogea. Kaniambia ni watu 12. Hey, nini mbona unashtuka?
Kuua?
Mbona unashtuka?
Mume wangu. Hivi una kichaa eh?
Ndio maana nilikuwa nataka nisikushirikishe.
Sasa nisikilize kwa makini. Hilo swala lako la kuua watu utalifanya mwenyewe. Afu nimekuona siku hizi mbili tatu unataka mambo ya utajiri. Hivi mume wangu wewe kwa nini unataka kuua watu? Eh?
Kaa chini tuongee.
Sasa sikiliza. Ile swala lako lazima nilipeleke kwa mwenyekiti. Ninavyoona unakoelekea siko mume wangu.
Nimekwambiaje kaa chini tuongee.
Walai, mimi na mashaka na wewe. Hili sitolifumbia macho, lazima nikamwambie mwenyekiti unachotaka kukifanya.
Kama nitamwacha aishi, kutakuwa hakuna siri tena. Nisamee mke wangu.
Wanangu.
Abe mama.
Nilisahau. Yaani leo kuna wageni nyumbani. Wanatoka bara huko. Hao wageni watoto wangu ni watoto wa baba yenu mkubwa. Na baba yenu yule alikuwa amefariki. Nilikuwa nimeshasahau.
Sasa inabidi twendeni wanangu tukawapokee wale wageni.
Sasa nani anabaki na nani anaenda?
Sasa mama, wageni gani? Lakini mami, nyie kama mnaenda nendeni nyie, mimi hata siendi kwa sababu ni watu wenyewe wanakuja bila hata taarifa.
Ah.
Sasa watu ushananiliwa
Mami nishachoka, twende.
Lakini si ndugu zenu?
hapa.
Basi haya bakini.
Twende.
Mimi siendi, nyie tangulieni tu bwana.
Wewe baki kaka. Ah.
Mimi acha niendelee zangu.
Kaka, mimi nadhani mambo haya ndio yameshapita na hatuwezi na kurudisha tena nyuma.
Naam. Sawa sawa.
Kama hivi 40 yenyewe tuishamaliza. Mimi nanukuu kauli ambazo mliongea. Kwanza nikianza kwako kaka. Ulisema kuwa hawa vijana utaenda ukaishi nao kijijini. Na pia dada ulisema kuwa hapa kwenye nyumba utabaki wewe kama dada mkubwa. Unaona? Lakini sasa ningependa kufahamu bado kauli yenu iko pale pale au mmebadilisha maamuzi?
Kwangu mimi bwana hakuna mabadiliko. Kila kitu tulivyopanga kiko vile vile, kiko sawa. Cha msingi mimi nao nitaondoka nao, nitaenda nao nyumbani, wataishi vizuri na maeneo mazuri, watajifunza kila kitu sawa sawa kabisa. Labda dada, kama unanyongeza.
Mmesikia wanangu? Kuwapeleka kijijini kwa baba yenu mdogo sio kwamba ndio tumewatupa, tumewatelekeza, hapana. Kule ni kijijini, sisi tumezaliwa kule, tumekulia kule. Ila maisha mliokuwa nayo hapa watoto wangu, mmeharibikiwa. Sasa naomba muende kule, yani kule mnaenda kama shule, mkajifunze, mkaangalie vijana wenzenu wanavyoishi, ili na nyinyi mkapate shule, muweze kubadilika. Mimi kwenye huu mji wenu mimi nawatunzia, sio kwamba nimewanyang'anya mji wenu. Huu ni mji wenu. Nendeni kule mkabadilike, muwe watu wazuri, mtarudi kwenye mji wenu wanangu. Mimi nawatunzia tu mji wenu. Muwe na amani kwa hiyo.
Dada, hilo limeisha. Mimi hawa nitaondoka nao na watarudi wamenyooka. Mimi nitawanyoosha, haina shida.
Mimi nakuamini wewe si mwanajeshi mstaafu bwana.
Sijabadilika.
Mimi nakushukuru kakaangu, nakushukuru sana kwa hilo.
Niko vile vile. Basi haya, mnendeni mkaweke mkachukue mabegi tuondoke. Changamkeni tena, mkiambiwa si mnaambiwa mara moja mnachangamka tunaondoka. Tunakupunguzia mzigo dada. Tunajua shida tunayopata hapa lakini tunakupunguzia mzigo.
Kweli na maisha yenyewe kwa magumu kaka. Yaani mbona umenisaidia?
Sana. Sana.
Mganga, nimekuja.
Karibu. Karibu sana.
Yale masharti ulionigea mara ya kwanza nimekubaliana nayo. Na vile vile
Ndio.
Tayari nimeshaanza na mmoja.
Ndio.
Tena ni mke wangu.
Safi sana kijana. Safi sana. Sasa mizimu imekuchagua, lakini kwa sasa hivi itabidi kwanza mpaka nitakapokuambia. Usitoe mtu kafara yoyote mpaka pale nitakapokuambia. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Sawa mganga.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Nashukuru.
Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda.
Haya wanangu, hapa tumefika sasa. Hapa ndo nyumbani. Hii ndio nyumba yangu na mazingira yote ya kwetu hapa. Karibuni ndani, mama yenu yuko ndani. Ingieni ndani. Ingieni kwenu hapa tena, ondoni shaka. Mama Lisa,
Abe.
Ugeni ndio kama ulivyouona. Na kwa kawaida ukija ugeni ni wajibu wetu sisi kutoa taarifa serikalini.
Ni kweli. Bila hivyo itakuwa shida mme wangu.
Mimi nafikiri swala, lakini nakumbuka kama uliniambia kwamba mwanao anakuja.
Ni kweli nitaka kusahau. Yule mtoto wangu anasoma chuo kikuu.
Kwa hiyo sasa nikatoe taarifa za wote au mpaka afike kwanza mwanao?
Taarifa mimi naona ungetoa zote kwa pamoja. Hii nenda rudi nenda rudi itakuwa vizuri kweli. Sijui kwenda lakini kweli mimi naona wewe nenda tu kwanza katoe hiyo nyingine, baadaye akija yule utakwenda tena.
Asipofika basi acha mimi nitajua cha kufanya. Mimi nitajua cha kufanya.
Basi vizuri.
Kienda wewe utajua cha kufanya. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Haya haya. Basi.
Basi mimi sasa hivi kaniandalia basi ili niweze kuondoka. Kaniletea hata ile shati langu au basi nitakuja kuvaa mwenyewe huko ndani. Nitakuja mwenyewe kuvaa, mke wangu usisumbuke.
Kama ni wajibu wangu kwenda kutafuta, acha nikakutafutie mume wangu.
Hamna, nakuja mwenyewe nakuja.
Eh?
Wewe una mambo mengi bwana mke wangu, nakuonea huruma wakati mwingine shughuli nyingi ambazo mimi siwezi kuzifanya.
Hicho ndio ninachokupendea Wabarisa.
Basi sio na wasiwasi. Nakuja sasa hivi niondoke zangu.
Haya haya haya.
Basi. Basi mwanangu eh. Basi eh. Basi eh. Basi eh. Basi. Basi. Basi mama, basi eh. Basi dada. Basi mwanangu. Basi mwanangu. Basi dada. Basi. Basi eh. Basi mama. Basi. Basi. Basi mama. Basi. Basi, basi. Basi mwanangu. Basi mwanangu.
Mama Ali.
Be.
Nifikie uko uani.
Nimetoka muda mrefu. Ninafanya mazingira uchafu, mara mvua hii nini, basi nikaona ngoja nije nifanye usafi.
Sasa lakini wakati mwingine niambie nikusaidie hizi kazi, usifanye peke yako tu.
Sasa wewe utafanya kazi ngapi mwenzangu? Wewe kazi zako mwenyewe unazijua. Sasa na mimi unajua wewe sasa bwana ninakusaidia mimi, mambo yangu ndo haya ya kufagia fagia, na wewe nenda kafanye mambo yako huko.
Kuna kazi nilikuwa nafanya kule ndogo. Nimeona kwanza niiache niende kwa mwenyekiti kwanza.
Kuhusu kuna nini tena mume wangu?
Kuhusu wageni. Lazima tutoe taarifa. Huwezi kukaa na wageni bila kwenda kutoa taarifa serikali za mtaa. Mwenyekiti ajue kwamba tuna ugeni hapa kwetu.
Basi haya. Haya.
Niandalie vile vitu vyangu ulivyovizoea.
Usiwe na shida. Usiwe na shida. Nenda bwana, haya.
Haya basi. Alafu ongea nao vizuri wageni wakuelekeza mambo mengine mapya huyajui.
Hamna shida. Hamna shida.
Karibu. Karibu.
Asante. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Maraba. Dadako nimemkuta.
Dalinda.
Ndio.
Kalala yupo. Kalala.
Sasa nilikuwa na shida naye.
Ah, ngoja nikuitie. Dalinda. Dalinda. Kuna mgeni.
Shemeji.
Oh, shemeji.
Pole kwa usumbufu.
Ah, bila samani.
Vipi?
Safi tu, karibu.
Asante.
Vipi, mbona mmebebana?
Unajua tena. Vipi za siku?
Njema tu, karibu.
Asante shemeji. Nimekuja kumuulizia rafiki yako.
Sauda. Shemu la masiala. Sauda mimi nina siku sikosei kama tatu mbili. Sijamuona wala nini.
Vipi, mmegombana?
Hapana. Ameondoka tokea jana.
Tangu jana?
Ndio.
Hapana, huko hata hajafika.
Sio atakuwa ameenda wapi?
Hapo hata sijajua kwa kweli.
Nilijua amekuja huku. Sawa, ngoja nikamwangalie kwa wazazi wake.
Sawa, ila usisite kunipa taarifa kitakachoendelea.
Sawa.
Haya, karibu.
Haya. Kwa heri.
Haya, karibu.
Sijui nipite njia hii, lakini nimechanganyikiwa kweli.
Hata huko kuna njia.
Huko na matope sana, sijui nipite huku tu.
Haya.
Haya.
We dada, mbona kama mke wake atakuwa ameenda kwa mabwana zake huko, kamwachia mtoto.
Wewe naye yatakushinda.
Bora tu anishinde, kamwachia mwanaume mtoto, yeye kaenda kudangaluka hapo.
Umbea huo mdogo wangu utakuja kusutwa. Hebu nipishe mimi.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, samahani, naulizia kwa mwenyekiti, nimeelekezwa ni hapa.
Sawa sawa kabisa. Umefika, una shida gani?
Mi naulizia nyumbani kwetu. Niliondoka huko siku nyingi, mi ni mtoto wa Bi Mwanini.
Mtoto wa Bi Mwanini?
Ndiyo.
Bi Mwanini. Hana jina jingine?
Mimi ni binti wake wa kwanza, anaitwa Lisa. Tulikuwa tunaishi mitaa kama hii, lakini naona nyumba kama zimebadilika, ile nyumba haikuwepo.
Sawa, sasa sijui nikusaidieje, labda maana na mimi nilikuwa natoka hivi. Labda tu usogee sogee kidogo, kama tutapata watu wawili watatu tuweze kuwauliza, kwa sababu unajua kijiji kina watu wengi sana siku hizi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huo mtoko.
Naam mzee. Asubuhi tena hii ndugu yangu.
Huo mtoko nakujua.
Kuna kalika vipi eh?
Baba.
Sio mwanangu Lisa.
Mwanangu umekuwa.
Mwenyekiti babangu huyu.
Oh, imekuwa vizuri sana kwa kweli.
Lete benki kupokee.
Ngoja kwanza kwanza.
Ngoja kwanza bwana. Sikiliza kwanza, sikiliza. Mwenyekiti.
Imekuwa jambo la kheri ni bwana.
Sana sana mwenyekiti sasa.
Eh? Eh.
Basi na jambo lakini nakuja kukutafuta.
Si uyaongee basi tumalize bwana.
Ah, tutamaliza. Tutamaliza ndugu yangu. Hebu twende kwanza mwanangu.
Asante.
Eh bwana, asante.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Eh bwana, asante sana.
Sasa mimi hizi mboga nachambua hapa. Nikimaliza tu kazitwange, maana ninakujua wewe. Hey.
Mama basi leo nisaidie kutwanga jamani.
Nini?
Sababu kinachosha ujue.
Hivi wewe unajielewa wewe kweli? Unajielewa na kuuliza? Hey. Karibu. Karibu baba. Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Asante.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu shemeji.
Shikamoo.
Mara. Karibu.
Shikamoo.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Karibu.
Karibu sana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana kijana. Karibu, karibu karibu. Usiogope mama, usiogope.
Leo uko amua, leo analea.
Vizuri sana, lazima nasaidia
Kusaidiana.
Kweli kabisa.
Ah, karibu babangu.
Asante. Vipi? Kwema kabisa hapa nyumbani?
Kwema, si tupo. Ndio tunataka kufanya maandalizi ya msosi.
Naona mambo hayo mimi napendaga sana. Sawa, mimi nimeona bora nije.
Ndio.
Kuhusu mwenzangu.
Karibu sana.
Ameondoka kuanzia jana asubuhi. Nikajua labda atakuwapo amekuja huko.
Mwenzako amekuja huku?
Alisema anaenda shambani.
Mmegombana?
Hapana mzee, hatujagombana kabisa.
Sasa Labda umeenda kumwangalia kwa rafiki zake, labda umeenda kumtafuta huko.
Kote mama nimezunguka, nimeenda shambani huko hayupo. Nimeenda kwa marafiki zake kote. Nikaona bora nije kumwangalia kwanza huku nyumbani.
Na simu yake vipi?
Alafu mambo mengine, simu yake aliiacha nyumbani.
Shemu, umeenda kwa labda kwenye serikali za mitaa kumripoti?
Hapana. Nikasema nije kumwangalia kwanza huku, alafu ndio niangalie upande wa pili inakuwaje.
Wewe mara mwisho kuongea naye.
Sasa mimi mara mwisho kuongea naye lini vipi? Kwa sababu mimi angenipigia simu si ningekwambia, au angekuja hapa nikaongea naye singekwambia mume wangu mwanatu kaja hapa. Leo unaniambia eti mara mwisho kuna nini? Usichanganye bwana mimi. Usinichanganye kabisa.
Yule ni mwanamke mzuri, mtoto wa kike yule, mwanamke mwenzio.
Hili swala bwana twendeni kwa mjumbe. Maana kwanza tusipoteze muda hapa. Maana sijui wewe kakupigia, wewe sijui nini ah.
Mwanamke rafiki yake, mwanamke mwenzie.
Hata kama mwanamke ni nani? Hilo swala kukula nani? Hebu twendeni jamani. Kwenye roho kuna mtoto wa kike. Twendeni. Bwana, hebu twendeni. Hili swala nani? Wewe mtoto toka jana hapatikani kweli?
Mzee mwanangu siku nyingi haiwezi kufanana na leo. Hata wewe mtoto wa kike sasa hivi mwanangu. Sasa wakati mwingine hata wazee wenzangu nikiwaambia bwana huyu mwanangu anasema wewe huyu mtoto umempatia wapi?
Yaani kamebadilika.
Basi ukinibadilisha watu wanishangae kwamba mtoto anatoka mbali. Mama Lisa, utuoni au kusudi tu?
Be. Nimeona.
Mwanao huyo.
Jamani.
Ah. Hebu usiende vituko vyenu. Twendeni huko.
Twende twende.
Twende ndani mkafanyie vituko ndani. Mambo haya kufanyia ndani wafanyia nje hapo mpaka watu tuone aibu tu.
Chilo. Dogo.
Niambie brother.
Unajua mdogo wangu mimi kuna kitu ambacho sikielewi kabisa.
Kitu gani?
Hivi unauelewa mpango wa baba mdogo kututoa kule kutuleta huku?
Kwa nini?
Mimi nafikiri wanataka watuzulumu mali za baba.
Ah. Umeongea sahihi bro. Ni kweli ulichokiongea. Kwa sababu haiwezekani sasa sisi watoe kule tuje huku tunarudi tuanze tena kulima tena hapa saizi bwana. Unajua mimi sikufichi kitu moja bro. Yaani mimi kulima sijazoea bro. Kiukweli kabisa. Nikwambie tu ukweli kabisa uliokuwa moyoni kabisa kabisa, kwa sababu inaweza kwa sisi watoe kule tuje huku tuanze tena kulima lima tena mishamba mishamba tena hapa saizi hapa na shughuli mimi bwana mimi sikiwezi bro. Sasa sikia ipo hivi. Tukafuate ba mdogo, tumweke kikao pale, tumwambie kuhusu hili swala. Wewe unaonaje?
Umeongea pointi. Au ache hapo hapo aendelee kulima. Twende nyumbani.
Okay.
Twende.
Sawa. Shoti yangu. Bwana, sisi tunaenda bwana.
Ah, ndo mnaenda.
Eh, tunaondoka zetu.
Basi poa, acha sisi tuendelee endelee hapa.
Eh, sawa, nendeleeni kulima.
Poa, baadaye basi.
Ah, poa.
Poa poa, si acha tuendelee hapa kumalizia.
Eh, nyie limeni pale, nipeleni vizuri.
Poa.
Subiri basi.
Odi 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 odi. Odi odi nyumba hii. Odi odi.
Karibu. Karibuni jamani.
Asante.
Asante mama. Tushakaribia.
Nikotoka huko.
Si kwema mama. Sio kwema kabisa. Ndio.
Mbona mko hivyo, kuna nini?
Kuna shida. Tumemkuta mwenyekiti wetu kiongozi.
Kama bahati yuko ndani, alikuwa anataka kutoka sasa hivi.
Tuitie mama, yeye ndio tuna mlengo hasa, tuna shida naye.
Basia.
Naam.
Kuna wageni huku.
Saizi
nzuri tu.
Habari bwana.
Ah, salama kabisa. Kwema?
Si kwema.
Mbona mko hivi? Kuna tatizo gani?
Ah, yule binti yangu wa pili, nafikiri unamfahamu.
Ndio.
Amekuja mumewe. Mumewe leo amekuja nyumbani kutupa taarifa kwamba mwenzake ana siku ya pili leo hajamuona. Tukasema hili halilali. Moja kwa moja kwa mwenyekiti.
Naona mume wangu kama vile unachelewa kumuelezea mwenyekiti. Mwenyekiti, mwanangu hajaonekana toka jana. Kamtafuta mume wake kwa rafiki zake mapolini huko kwenye misitu, hajamuona mpaka dakika hii tunavyokuambia, hata hajulikani kaenda wapi.
Sasa mimi nimewasikia, lakini jambo kama hili linabidi niitishe wanakijiji wote.
Ndio.
Itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kwamba mimi nitachukulia maamuzi mimi kama mimi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani muende, tutalifanyia kazi.
Leo Tashukuru.
Tutalipiga mbiu. Karibuni sana.
Tunashukuru.
Poleni sana.
Asante.
Poleni jamani.
Poleni sana.
Asante sana.
Fanya hivyo mwenyekiti.
Haya haya. Pole sana mama.
Fanya hivyo. Pole dada. Sawa.
Tashukuru jamani.
Na matukio yanakuwaje?
Mimi mwenyewe nashangaa. Na sijui ameanza lini mambo haya.
Yaani hapa mume wangu nachokuomba, yaani kikao kiitishe haraka sana, maana hili sio tukio la kawaida kwa kweli.
Yaani vitu vya kusisimua.
Basi twende ukaendelee kujiandaa ili uanze kuita kwa kikao mapema haraka.
Sawa. Habari zenu na kijiji wenzangu.
Salama tu mheshimiwa mwenyekiti. Sio sana.
Moja ambalo linanifurahisha zaidi ni sisi kujumuika. Ina maana mmesikiliza wito vizuri sana. Lakini kuna matatizo ambayo yanatokea hapa kijijini mara kwa mara. Na hata juzi ya leo tu imetokea tatizo la ndugu yetu huyu mama hapa na yule bwana wamepotelewa na mtoto wao.
Tena.
Sasa mambo kama haya nimewaita ili tuweze kuyaongea kwa pamoja. Kwa sababu mimi kama mimi mwanakijiji, nini mwenyekiti, siwezi kulitatua jambo hili bila ushirikiano wenu.
Kabisa. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nikihitaji sana mawazo yenu na mchango wenu, tunaanzia wapi ili tuweze kutatua tatizo hili na kuisha katika kijiji hichi. Karibu. Karibu mama.
Asante mheshimiwa mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nilikuwa na swali. Nilikuwa na swali zito haswa na ambalo labda tunaweza tukapata faida kwa wote. Mheshimiwa, labda huko nyuma huko katika hiki kijiji kuna kitu ambacho nafahamu chochote, labda wazee walikuwa na mila na desturi, au kulikuwa na miiko fulani ambayo sisi tunaivunja, au kuna kitu gani ambacho kipo cha wanakijiji ambacho ni mila za watu wa zamani? Naomba mwenyekiti tuweke wazi kwenye hilo swali. Naomba utufafanulie na sisi tujue, tunaweza tukafanya kitu ambacho ni mwiko.
Kweli kabisa.
Kweli hujakosea. Ni swali zuri tu. Lakini mimi tangia nishike uongozi katika kijiji hichi sijawahi kusikia. Hivyo basi ningependa zaidi ushirikiano wenu ili tuweze kulifanyia kazi hili kwa kina. Ila mimi nitapitia ili kuuliza zaidi kupata ufafanuzi wa swala hili kwamba je, kuna mila au ni matendo tu maovu yamedhihirika katika hichi kijiji.
Alafu Vina, jana nimekunyamazia, naomba leo nikwambie. Tabia yako ya kuwa unachukua kuni za wenzako, mwenzako nimechanja kuni nikiweka mzigo wangu hapa unakuja kuchukua. Alafu upeleke nyumbani unaonekana umechanja mzigo mkubwa, sitaki mambo hayo.
Kwani kuni tunapeleka wapi? Tunapeleka nyumbani wote.
Basi uonekane wewe ndio umejua sana kuchanja kuni kuliko wenzako, tulikuwa wavivu eh.
Watu wakiachwa povu yanawatoka, mmeachwa mnaanza kujifanya kuni kuni kuni.
Nani kaachwa? Mimi ndo nimeachwa. Unamuona eh?
Hebu okota kuni bwana, achana naye.
Chanjeni basi nyie mnajipendekeza nyumbani, mnajua sana. Mimi ndo nimeachwa.
Sio shida zetu.
Hebu chanja kuni tuondoke bwana, giza linaingia.
Sichanji, nimesema sichanji. Bwana kwani unahangaika naye nini? Kwani lazima achanje? Bwana ukipata wewe si imeisha hiyo. Ah. Unahangaika nini bwana?
Hebu mimi nifanye kazi bwana.
Chana. Ukiacha si basi. Na ukiachwa achika.
Kwanza nitaenda kukatia nyumbani.
Zinatosha hizi lakini. Kimeachwa huko basi kinajivuna. Oh. Na hai mafundi. Tuondoke.
Ondoke shoga.
Nakwambia. Hapo utakuwa nyumbani wamepika viazi eh? Ni namna viazi wewe, vina namna viazi mwenzenu. Nini tena wewe kutishatisha? Nini bwana?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe pamoja na kamati yako yote, sisi tunawaamini sana katika kijiji na ndio maana tumekupa kura nyingi sana za kutosha. Lakini kuna huyu mama hapa ameuliza swali, jibu lako umelitoa la kwamba utapata maelezo. Na kwa sababu limetokea tukio zito kama hili, sisi tunahitaji wewe kama mwenyekiti na kamati yako yote, yani na wajumbe zako wote, mtupe jibu lililokuwa sahihi. Ili mkitupa jibu lililokuwa sahihi na sisi tunaweza tukajua tukusaidie vipi mwenyekiti, lakini sio kwamba wewe mwenyekiti upate msaada kutoka kwetu, tupe kwanza wewe mwongozo wako. Au mnasemaje wananchi?
Kweli kweli. Sisi serikali na majibu ya kila kitu.
Sawa mama mjumbe.
Naomba nimsaidie mwenyekiti.
Sawa mamangu.
Ni kweli hata yeye ana mshangao mkubwa sana. Hili jambo tumelipokea kwa mshangao mkubwa sana. Na ndio maana tukaomba tukafanya uchunguzi, labda kuna wazee walikuwa na hayo mambo au kuna mizimu. Kama kuna hivyo vitu ili vivunjwe tujue. Sijui umenielewa? Au kama kuna mtu anafanya hayo mambo kuteka watu au kuua watu tumjue. Umenielewa? Ili tunaomba mtupe muda kama tulivyoita leo, tukishafanya uchunguzi tukipata jibu tutarudi tena kwenu tutawaambia. Ili tukirudi.
Kuna nini huko? Hebu nyamazeni. Tuelezeni kwanza kwa kina, kuna kitu gani kinaendelea?
Hebu kaa chini kwanza, ongea, tulia. Hebu sema.
Mimi naona swala kama hili tunatakiwa wote tuongozane twende tukashuhudie ni kitu gani kimetokea.
Kweli. Twendeni huko huko, twendeni.
Sasa sikiliza. Wewe usiondoke. Ingiza hivi vitu vyote ndani.
Twendeni, twendeni.
Hatari, maana ili tukio. Nashangaza, sijui nataka.
Jitahidini basi wabembeleze basi.
Mwenyekiti jamani.
Mwenye kanga basi amstiri huyu. Mwenye kanga amstiri jamani. Kanga iko wapi?
Mwanangu wewe. Unaniachia mtoto mdogo mwanangu. Mwanangu unaniachia mjukuu.
Basi mama, basi. Pole sana mama. Pole sana.
Wakina mama
Wewe. Hebu mshikeni jamani.
Wewe ni mwanaume.
Lakini hatuwezi kusema sisi tubebe mwili bila kutoa ripoti polisi.
Twende polisi.
Wewe unasikia
Unatakiwa ujitahidi ujue nini kinachoendelea katika hiki kijiji.
Kweli kabisa.
Tumeshalimaliza. Sasa hivi tunahangaikia masuala ya polisi kwanza.
Fanyeni swala la usalama kweli. Kinachofuata sasa hivi hayo sio kujadili.
Viongozi, hivi vitu
inaumiza mwenyekiti, inauma Mwenyekiti.
kabisa. Mpaka lini? Mpaka lini?
Nisikilizeni kwanza. Kwanza ni kufanya kazi ya kustiri huu mwili. Tukatoe ripoti polisi. Ndio. Tukishatoa ripoti polisi, waje wamchukue huu mwili wapeleke hospitali.
Kwa uchunguzi,
ifanyike haraka kwanza hilo basi. Haya mengine tutaongea baadaye jamani.
Hata kama
Eneo lako ni kubwa sana hili. Oh, unaonaje kwa kipindi hichi ambacho mwenzako amekuacha ukajenga hata banda la kuku hapo ukafuga fuga kuku ili wawe wanakuchangamsha?
Kweli nalikuwa pia nina mawazo hayo, lakini kutokana na pesa nikashindwa kufanya biashara hiyo.
Ah, hilo usikupe shaka. Swala la mtaji huo usihofu, tutakuwezesha. Tutakuwezesha.
Tashukuru sana.
Uweze kufuga kuku hapo wanakufariji. Kwa maana ya kukufanya uwe bize unapotoka ndani unakwenda kwenye banda unasafisha, unaangalia mifugo yako, itakuchangamsha kidogo kwa kuwa mwenzako ameshakuacha.
Tashukuru sana babangu.
Ndio.
Tashukuru sana.
Alafu pia itamfanya kidogo achangamke kwa sababu kama hivyo anavyokaa kweli mkono shavuni.
Ndio.
Na mimi nina uchungu mwanangu. Na uchungu hasa yule mtoto katoka tumboni kwangu. Lakini muda mwingine unakuwa kama unasahau, unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli mama. Lakini inaniuma sana katika moyo wangu. Nikikaa nikifikiria kuhusu mwenzangu nishamzoea. Kwa naishi vizuri kabisa.
Ni kazi ya Mungu. Kwake tulitoka na kwake tutarejea. Sisi wote tunatuona hapa duniani ni watu wa kupita. Wote tutaondoka duniani. Sema tu zamu zetu hazijafika, lakini tuko kufoleni, naamini tuko kwenye mstari wa kuondoka. Kwa kila mmoja ataondoka.
Kweli babangu.
Ndio, hilo lisikupe mashaka.
Sasa mume wangu, kabla sikukatizi,
Nakusikiliza.
Mimi nilikuwa naona kwamba kwa sababu huyu mwenzie ameshaona Tuacha.
Ndio. Ndio.
Amemwachia mtoto mdogo kama huyu.
Ndio.
Sasa baba, maana sio kama tunakunyang'anya babangu. Tunakuomba kwamba huyu mtoto sisi tukakae naye kwa sababu ni mdogo pia. Na una shughuli zako baba, muda wenyewe wa kukaa naye mtoto huu. Tunaona tunakuomba babangu kama kuna uwezekano.
Haina shida. Ni mawazo mazuri sana. Na sina kipingamizi juu ya hilo. Maana bado mdogo na pia hivyo mtakuwa mmenisaidia sana. Mtakuwa mmenisaidia sana kutokana na mimi kazi zangu jinsi zilivyo. Mashambani, vibaruani. Mtakuwa mmenisaidia sana mamangu.
Basi itakuwa la maana sana kwa sababu anti yake yupo, mama yake mdogo eh? Atamsaidia, atakuwepo naye. Atakusaidia jambo.
Hakuna tatizo juu ya hilo neno. Mimi nipo tayari tu.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Unajua nilikuwa na mashaka kidogo, nilikuwa naongea na mama yako nikasema atatukubalia kweli? Lakini kwa majibu uliotupa tutaondoka na faraja sana.
Hamna tatizo.
Ukizingatia mtoto mmoja umefanana naye. Ya. Jambo zuri sana.
Sawa.
Sasa sisi tuende tukuache basi.
Hali ya hewa hiyo ushafunga juu tena mwagika tena hapa tutabaki hapa eh.
Sawa.
Ndio.
Mimi nipo.
Ndio.
Karibuni.
Sawa.
Nadhani tutakuwa kesho kutwa nitakuja tena nyumbani.
Na mimi nilikuwa nataka nikwambie hivyo kwa sababu kama kuna nguo zake ambazo
Sawa, vizuri. Vizuri.
Nitazileta. Sawa.
Uje nazo.
Sawa.
Hata zile chafu uje nazo, sisi kule tutachukua.
Sawa mama.
Sasa kila kitu hata kadi yake ya kliniki eh. Bado sina uzuri ya kliniki huko?
Bado
Ndio bado.
Eh?
Bado.
Basi njoo na kadi yake ya kliniki.
Sawa, kila kitu nitawaletea. Haya.
Baba si ngoja tukuache baba. Allahu akbar.
Shemeji karibu.
Asante.
Anavyojua kulalamika zamu yake ikifika.
Yaani kama mjamzito jinsi anavyokemakema hapo chini.
Utacha mimi juzi nimechota hapo. Nimetulia kimya.
Na kuongea mwenzio chochote, zamu yako machota.
Nitaacha kuwajazia hapo.
Basi jaza. Jamani jamani jamani. Ngoja ni kwanza.
Sio nzago tunatulia tunavochota.
Hem, subirini kwanza jamani. Hivi mnaonaje tukio lilotokea kwa Sauda jamani? Eh? Au mnaona nyinyi wenzangu mnalichukuliaje hili tukio? Maana tukio hili kubwa nyinyi hivyo. Sauda kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Anamwacha mumewe kama vile na kitoto kidogo vile. Hivi mnaonaje hili swala jamani?
Nalo neno.
So neno kweli kweli, kijiji chote sasa hivi kimetulia kwa ajili ya Sauda. Leo amemkuta Sauda, kesho atanikuta mimi, atakuta wewe, atamkuta huyu. Uongo.
Lakini mimi nishawaambia hapa kijijini kwetu pamejaa uchawi.
We usiseme uchawi. Mimi nahisi Sauda kapata bwana kaondoka mjini.
Shoga umezidi.
Nakula minyama nyama.
Punguza umbea.
Umbea? Kwa mnavyoona nyinyi mwenzenu kaondoka sawa hapa kijijini.
Hivyo Sauda unamuona ana akili eh? Yaani atoke hapa kijijini aende mjini, mwanae anamwacha na nani?
Lakini kweli. Hii jambo limezidi kuwa baya. Haya bwana, mimi simuone amini ushirikina amini. Mimi nachokiamini kwamba Sauda kapata mwanaume kaondoka zake mjini. Nitushe mimi niondoke zangu.
Na sisi tutakapobebwa ndio tutajua kwamba kuna ushirikina au hamna.
Bora hata mwenzio ongea.
Wewe unaamini uchawi? Unauma.
Shejicho.
Nitwishe basi bonge. Jana mbona mimi Ah, nitwishe bwana.
Dada na wewe maji gani?
Kidogo kama haya.
Jamani.
Wewe naye tena umeanza. Usinipe shida. Sasa hata ana jamani.
Shoga yangu, nashangaa mwili haupungui.
Mambo. Mambo poa. Niambie Rose. Za siku.
Kama unavyoziona nzuri.
Da. Afadhali nimekuona. Nilikuwa nakutafuta kweli. Niambie.
Nikwambie nini? Unajipya wewe? Mimi nina cha kuongea na wewe kweli?
Sikuhusu ule mpango tuliongea.
Yaani, hem jiangalie kwanza ups and down. Yaani ukijiangalia na mimi tunaendana kweli? Hem niangalie.
Geuka mama.
Niangalie. Unaweza kuwa na mtu kama mimi? Ha? Alafu kuanzia nimekufahamu. Yaani mpaka sasa hivi. Ndugu yangu, hata baiskeli sijawahi kukuona nayo. Mimi nakupeleka wapi wewe? Sikutaka kunitia nuksi na gundu tu saa hizi wewe.
Sikiza nikwambie Rose, mapenzi hayachagui. Na mapenzi hayapo hivyo.
Bwana twende bwana, kupotezea muda tu hapa.
Sitaki siasa zako, sawa? Sijui unanielewa?
Naomba nisikilize basi.
Bwana hapa tunatia tu mikosi. Hey, na wewe kaka uone tofauti ya wewe na huyu?
Na nakwambia tena.
Na wewe naye kuhusu.
Hebu twende bwana.
Baby, subiri. Kuanzia leo, yaani ukiniona popote. Sijui unanielewa? Read my lips. Popote. Usinisimamishe, usijaribu kunisemesha kwa lolote kwa sababu nitakuitia mwizi.
Twende bwana. Tafuta wabuza wewe.
Basi mwanangu vipi? Mambo vipi mwanangu?
Poa.
Nini sasa Rasi?
Poa fresh.
Uko sawa?
Nipo fresh umeona.
Rasi mwanangu wewe mwanangu, hii mizigo utaiweza ile ndugu yangu Rasi. Unang'ang'ania mizigo mwanangu, mizigo ya maana. Hiyo sio type yako ndugu yangu. Mwanangu Rasi ubadilike tu mwanangu, tafuta hela. Wewe mizigo itakuja tu yenyewe rafiki yangu.
Sikiliza nikwambie.
Eh.
Hayakuhusu.
Sawa, mimi niuzo kile si mshikaji wangu.
Sikiliza nikwambie basi. Fuata ya mambo yako.
Au usiwaze mwanangu, usiwaze.
Achana na mimi.
Usiwaze mwanangu fresh.
Mwanaume mzima unakuambia mwanafiki yangu.
Usiwaze mwanangu, sina kupa hai tu ndugu yangu Rasi.
Achana na mimi boya wewe.
Ah, babu umeiva kama mkongomani vile. Nipe siri ya mafanikio mwanaume.
Wacha mwanangu. Mafanikio wapi ndugu yangu? Nilikuwa chimbo hapo, nilikuwa Moro mwanangu.
Ehe.
Niliingia hapo nikaenda nikapiga piga vichimbo pale kidogo nikapata vimadini fulani. Nikaja nikazungusha town, nikapata vila kidogo nikaingia zangu South.
Eh bwana.
Nikapeleka vinyago.
Ehe.
Basi fresh nimepiga piga vila, si unajua mtu ukishapata vihela kidogo mwanangu mambo yanakuwa kidogo lazima uonekane umependeza au sio bwana?
Kwa hiyo mwanangu, ina maana South kule dili za vinyago bonge la dili kule.
Kidogo angalau uonekane uko vizuri. Babu kubwa mzee.
Na vinyago vilikuwa vya aina gani vinyago napeleka?
Kule vinyago hivi vya Makonde, vinyago vya Wamasai, umeona bwana. Ila sasa hivi nina bonge la dili hapo maskani, nafuga mende.
Eh bwana.
Du.
Sasa hivi nina mende kama 3000. Umeona bwana.
Mwanangu.
Kwa sababu soko la mende sasa hivi mwanangu liko juu.
Ah, mwanangu wazungu washabu haribu.
Mende kilo sasa hivi 70,000 mpaka 150,000.
Eh bwana.
Anatibu nini mende?
Mende anatibu kansa, kaswende, sijui kisonono, kisukari.
Ehe. Kwa hiyo ukiminya maji yake.
Yaani yule mende ukimkamua yule, kuna juisi fulani inatoka hivi nyeupe. Mambo kibao, sijui kaswende nini.
Kwa hiyo ukiminya
Yaani hata kama mtu unasikia
Ila mwanangu inawezekana. Kuna siku moja na mwanangu mmoja hivi alikuwa anaumwa na kansa.
ndio mwanangu.
Kuna huko akaniambia kaandikiwa aenda kununua ponzi feri.
Wale ponzi wale
Wale ponzi samaki kamba wale ponzi Anambia wewe nimeandikia.
tunaita kamba coach.
Yale nayo yananania na ndevu ndevu.
Jamaa alikuwa nimeandikiwa. Kwa hiyo inaweza sababu wale kama mende.
Wale kama mende.
Wana madude yao yale.
Mende wa baharini wale.
Akawa nakula kila siku na nini, baadaye nikaona fresh mshikaji akana na wili poa nini. Kwa hiyo inawezekana mende. Sema nini wanangu? Achana na hizo habari za mende. Hivi wanangu nyewe Rasi mnamuonaje?
Rasi yupi?
Mshikaji Rasi huyu. Mimi sijui nimekutana naye kule mwanangu. Oh Rasi.
Basi huyu
Mwanetu Rasi mimi kama kachizika toka afiwe na mke wake mwanangu. Yaani namuita Rasi vipi? Rasi anielewi yani ananikatia ile kwa juu afu kama anijui.
ila sikizeni niwaambie wanangu. Unajua kufiwa na mke sio jambo dogo.
Huyu anajua wapi wapi.
Umeona bwana?
Muone ana watoto wadogo kila siku.
Mke sio jambo dogo mzee. Liamba.
Sikiliza nikwambie.
Usingizi wako. Hebu chukulia ingekuwa upande wako labda.
Ngoja nikwambie. Bangi yeye, pombe yeye, unategemea nini? Muda wote miugolo yani.
Babu zile stress pia inahitaji msaada mwanangu.
Stress wapi bwana, uchizi tule.
Mimi nakwambia ukweli.
Wao washikaji wa kina Lingwenya na kula ganja kila siku wale. Mbona tuiona akichizika, hajachizike yeye mwanangu.
Kina Lingwenya wana kina Mang'amba.
Rasi hawezi so kwanza ngoja nikwambie. Wale washikaji barasi wale, bange ni mtu wa uzima.
Babu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kama kila siku unaenda kuungama kanisani na kula mkate yule si mtu wa nani.
Mimi Rasi simkubali hata kidogo. Rasi snitch tu yule nyie.
Hapana, huyu jamaa inawezekana kuna jambo.
Snitch yule bwana.
Sikia mwanangu, mimi Rasi, sawa.
Tuchunguze vizuri.
Siku moja nilikwama napeleka madomu Tunduma. Unaelewa vizuri? Niko njiani naambia nampigia simu Rasi, naomba nisaidie. Yaani jamaa amenikamata. Wakataka 150 kayumbisha mpaka 100. Rasi, nenda kwa Mangi hapo. Nikopee laki mimi nitakuja kuirudisha nikirudi.
Ndio.
Rasi akaniambia mimi nina mzigo na 100 tu, nikamwambia 100 nakutumia. Nikakaa mzigo umeingia, nikafanya mambo yangu, nikarudi nikamrudishia. Sasa juzi hapa mimi namuona Rasi mwanangu, namshtua Rasi vipi?
Babu, yani Sikiliza nikwambie.
Mwanangu jamaa ndio hivyo mwanangu.
Hizo biashara za Rasi achana nayo, mnanichanganya. Rasi kitu gani? Mtuongee mambo mengine ya maana bwana. Kama mimi najikata zangu.
Huyu atakuwa na bifu zake.
Kula kula gwala.
Ah, wewe nenda.
Sasa kama vipi mimi nikakupa basi mbegu za mende.
Mbegu za nini bwana? Nyie Rasi.
Nikakupa mbegu za mende mwanangu, upate mtaji.
Alafu niwaambie kitu kimoja, umesikia? Mimi professional baba.
Ah, wewe mzuri.
Mimi professional.
Ah, wewe mzuri mwanangu, si ndio brother man and Sam wa mtaa.
Nakuona sasa hivi mwanangu.
Mambo
Wewe umepata shemeji mpya na kulelea, tumependeza.
Unajua tena mtoto shombe shombe tena.
Nasikia sasa hivi unalelewa mzee.
Mwanangu sikiliza.
Mwanangu mimi inabidi nikupe mbegu.
Mzee mwenzangu. Mimi hapa leo lazima nikunyoshe supa zangu tatu.
Unanijua vizuri lakini.
Yaani hapa mzazi kampa kampa tena. Kampa kampa tena. Taratibu.
Ananijua huyu.
Mimi sina hata haja ya kututusa. Hilo buza tinawa.
Iwe ya buza ya kahawa iwe nini, wewe utajua leo.
Wewe mwisho wako mimi nimekwambia supa zangu tatu. Ah, si wapambe wako. Supa zangu tatu hapa.
Ndio utaona.
Maisha ya kucheza na kijiji, alafu nisumbuliwe na watu wawili.
Mimi nimepata mke kwa ajili ya dubwasha ili
Huyo mkwe wako kichaa huyo. Yaani akupe kwa ajili ya hiyo. Basi mimi angenipa nyumba.
Nalijua. Ili nalijua dubwana ili.
Sifikiri, yani
jamani jamani jamani, nani kupusha mbali wewe.
Mimi sifikiri kabisa, hadi sipotezi muda hii hapa. Nadondoshea tu busati na hawa.
Chakula chepesi tu hicho. Nakupa hii hapa.
Mzee, unajua mpaka sasa hivi bado hujatuambia mpango wako mzima wewe kututoa nyumbani kwetu na kutuleta huku kijijini. Ni nini?
Sasa hayo mambo sio kuzungumza nyumbani, ndio kuja kuzungumzia hapa kweli? Na hiki ndio kinawafanya mimi niwatoe kule kuwaleta hapa, kwa sababu adabu hamna. Mngekuwa na adabu msingeweza kuzungumza hilo hapa. Amningoje nyumbani kule mkaniuliza.
Vijana, hebu muwe na heshima. Yaani mnakuja hata hamsalimii. Okay, basi sisi hapa mtuzalao na wao wenzangu. Hata kwa mzazi wenu kweli?
Mzee, hayo mambo achana nao kwa sababu ni mambo ya kifamilia.
Unajua vijana siku hizi hawana hata adabu kabisa.
Hawana adabu. Huwezi kuongea na mzazi wako namna hii.
Ndio maana unakuta muda mwingi wananyonyoa vibwenzi vibwenzi tu, akili mbovu kabisa hizi.
Bangi.
Baba, sisi tushajua fika wewe umetutoa kule kutuleta huku kwa sababu unataka kutudhulumu mali za baba yetu.
Mimi ni wadhulumu nyinyi mali ya kaka yangu mimi? Hivi kweli nyinyi mna akili sawa sawa nyinyi? Mimi nawahudumia nyinyi toka mlivyokuwa wadogo, hata baba kaka yupo mimi nilikuwa nawahudumia. Leo ni wadhulumu. Mwavu wakubwa ndio kilichowaleta hapa.
Mzee mwenzangu vipi? Mbona tumalizi tena?
Hebu niache, ishavurugwa mimi.
Tinawa hivi.
Karibu sana.
Asante.
Usijali. Usijali. Shuka. Umekubalika. Umekubalika. Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Umekubalika. Naona ule muda wa kuwa mtu wa pili umefika. Sema tawile.
Tawile.
Unaona huo moshi huo kwamba mizimu imekuchagua kutoa mtu wa pili. Sema tawile.
Tawile.
Sasa mizimu imekuchagua kuwa mke wa mtu wa pili. Unaua mtu wa pili bila vitu vyovyote, lakini kwa masharti yasiyopungua matatu. Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Sharti la kwanza, unatakiwa ulale makaburini saa 6 usiku ukiwa kama ulivyozaliwa mtupu. Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Inaelekea saizi umekuja kishujaa sana, tofauti na masharti ya mara kwanza. Saizi umekuja kingangari. Sharti la pili, unatakiwa utoe kafara ya watu wasiopungua 12. Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Hili ni sharti la tatu na ni gumu sana. Endapo ukichelewa na usipolifanya utapata matatizo makubwa sana. Endapo ukalifanya hili sharti ninalokupa la mwisho, basi wewe maisha yako yatakuwa mazuri sana. Ni sharti kubwa sana na ni zito. Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Unatakiwa ukalale kwenye jeneza saa 7 mchana. Sema tawile. Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Mnaupenda sana. Mnapenda sana utajiri, lakini maisha na masharti mnashindwa. Sema tawile.
Tawile. Alafu mganga, nilikuwa na shida nataka nikwambie.
Ndio. Shida gani?
Wanawake wanipendi kabisa.
Sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Hapa ndo umefika.
Mama. Unawaza nini?
Ah, mwanangu. Unajua tena kijijini hapa kukicha tu basi. Lazima niwe na mawazo. Kwanza nakufikina kwanza wewe. Unaona. Kilemba cha zamani kile unatafuta minywele minywele hii na mie.
Nayo ndani mama, nitakupa.
Utanifundisha jinsi ya
Nitakuwekea mwenyewe.
Vile unanifanya kama hivi mwanangu, umependeza.
Mama.
Za kizungu hizi.
Mama. Yule sio baba.
Wewe Mama Lisa. Mama Lisa, kuanzia leo huyu Chilo na Chonde hapana kuwapa chakula, sawa? Umeelewa? Nikishasema nishasema, mimi sitaki maelezo. Sasa ole wako uwape chakula.
Kwa nini lakini
Mimi nishasema.
Ni babako huyo.
Kwa nini umefanyaje?
Sielewi mwanangu. Basi ngoja lakini ngoja kwanza.
Mama, mimi nilikuwa naenda kupiga picha kule porini. Si unajua mimi kesho safari yangu.
Ndiyo naelewa, lakini ngoja nikamsikilize babako tujue.
Basi wewe mama nenda kamsikilize, mimi acha niende nikapige picha.
Huyu babako. Basi haya ngoja kwanza niende.
Haya mama.
Yaani mimi kinachonishindaga sasa kwenye hizi smart. Hapa kwenye kipengele cha Instagram kubonyeza mpaka sijui kuposti, sijui kufanyaje, siwezagi.
Ah, sasa mama hapo ujinini. Yaani usimwona hivi. Unabonyeza hapo.
Zangu.
Mama Rasi.
Ai, nikome Mama Rasi.
Ndio unaposti.
Hapo eh?
Ndio.
Mimi sijuagi.
Hichi kibox hichi nikajumlisha hichi. Ndio unaingia.
Haya, za hapa.
Shikamoo mama.
Mama shikamoo.
Zamida.
Safi.
Dogo vipi?
Safi.
Mzima.
Jamani. Mbona toka unatokea kule naona mitabasamu kama yote?
Kapata mchumba mwanangu.
Mchumba gani mama?
Sasa siwaelewi. Wewe kapata mchumba, wewe uchumba uchulo. Kwani mbona niambieni basi jamani nielewe.
Mama, mchumba chumba. Mama, niliokutana naye huko. Unamfahamu yule kijana yule sijui mzee nani yule mwenye marasta rasta yule? Anaitwa nani sijui? Ushamfahamu?
Nakumbuka ni
Nisikutane naye, ndo kanichelewesha. Eti ananiambia nataka kunioa. Kirahisi rahisi tu eti nataka kuoa.
Hey. Yaani mimi kwanza ulivyoniambia roho yangu burudani, roho yangu imetulia. Si ndio vizuri mwanangu? Nimalizie.
Mama.
Mama nini sasa?
Hivi mama. Mama. Hivi mama. Hebu niangalie. Hivi mimi mwanao wakuolewa na huyo sijui nimpe jina gani?
Hivi mama hajui kama bahati ya mtende.
Yeah.
Watu wenzao wanalilia sasa hivi kuolewa, wewe unakataa.
Ah, mdogo wangu wewe bado mdogo haujui, nyamaza.
Hebu naomba msikilize.
Wewe huyo usimsikilize, nisikilize mimi mama yako. Mimi ndo mama yako ninokuzaa. Humu ndani sitaki uniletee mwanaume wa ajabu ajabu. Upo? Tena sio wewe, hata huyu. Watoto nimewasomesha, nimegharamia. Unajua hata nilifanya nini mpaka kupata elimu kutosha. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, lete mwanaume hapa anaye drive tena gari ya maana. V8 limepaki hapo nje, mimi ndo naelewa. Uniletee mwanaume ovyo ovyo wa nini?
Mama unasema kupaki?
Hapo.
Ndio hapo.
Naomba tena unisikilize vizuri. Mimi mama yenu mnavyoniona zamani ni kwa nabagua hatari, sitaki mwanaume wa ajabu ajabu, na ndio maana hata nyinyi wenyewe mmetoka visu.
Mama, hapo umesema. Huyo kijana mwenyewe, hiyo baiskeli yenyewe hana. Sasa kunifubaisha mimi huko. Mimi nampeleka wapi?
Kwa nini?
Mama ungeona hapo mchamba baba wa watu hadi huruma lakini.
Sawa sawa.
Huruma lakini.
Kayataka, huruma ya nini kayataka? Wewe unaona uko ovyo ovyo unataka kuchukua mizigo kama hii tena kile utakipeleka wapi?
Shida ya mtoto wako.
Umesikia? Wao unasikia kwa kwao. Mlo mmoja. Huyu kashazoea shida.
Hapo sasa mama.
Hapo umenifurahisha. Sasa sikilizeni. Hebu kwanza nipe simu yangu. Maana naona haya maongezi kama yananivuruga kichwa. Wewe mtu watoto wazuri hivyo achukuliwe kila slice na mbugira mbugira hilo wa nini? Niatieni vitu, nie visu.
Wewe nini kimekukuta nini?
Kuja kututia uchuro saizi mimi wa kuolewa na yule kaka.
Ndio nuksi shoga yangu.
Kututia na gundu tu hapa sasa hivi. Shoga yangu kama
hizo bana. Tunaenda wapi weekend leo?